Kwa mfano, mtoto mdogo wa miaka 13 au 15 anaolewa na baba wa miaka 30 au 70, kwa kweli sio kweli, huo ni uvunjifu. Pia swala la CHAGULAGA nalo tumeona kwamba ni tatizo kwa jamii, kwa sababu tayari kuna magonjwa ya milipuko ya kuambukizana, hususani ugonjwa wa korona ambao hata kwa njia ya hewa unakuta kwamba ni tatizo kubwa sana, na swala la ukimwi, mambo mengi sana unakuta kwamba tayari yanasumbua katika jamii. Swala la kutembea na fimbo nalo pia linaleta tatizo. Kwa sababu gani? Pale watu wanatembea na mafimbo, alafu baadaye unakuta kwamba ugomvi unajiinua usiokuwa na sababu kwa ajili ya CHAGULAGA. Kwa hilo tunaomba kwamba serikali ingeweza kuangalia kuona kwamba hili swala lidhibitiwe kwa namna fulani, kama hivi sungusungu tayari wako tayari kulishughulikia na mpaka sasa.
Mtoto wa msichana huyo anachaniwa nguo, mara anakanyagwa, mara anafanyaje, vitu vingi vya uharibifu, kwamba vipi mtoto wako huyu nimempenda. Mzazi na yeye anakubali kwamba haangalii cha kwamba mtoto huyu ni mdogo, anaangalia tu ile mali. Lakini kwenye CHAGULAGA ile wengine wanatoroshana kwenye kupitia CHAGULAGA hiyo hiyo, ila ni wale wenye umri mkubwa mkubwa kidogo. Lakini kama watoto wadogo hawa wanaenda kwa wazazi, anauliza vipi mtoto wako unataka nimuoe, lakini anakubali tu na yeye mzazi haangalii cha kwamba umri mtoto huyu bado mdogo. Hata kama anasoma shule itabidi atumie mbinu zozote aache shule kusudi aolewe mtoto wake apate mali. Mila hiyo mi nataka idhibitiwe, isiendelee, maana sio tabia nzuri hiyo. Mtoto anatakiwa aolewe ana umri mkubwa.
Na hili ni agizo, wala halina kubembeleza bembeleza, na mfano wa kweli tutautoa huku. Familia, mtoto ataolewa baada ya kuhakiki kwamba ameshafikisha umri stahiki wa serikali. Sambamba na hilo, kuanzia leo jimboni kwangu hakuna kitu kinachoitwa CHAGULAGA, ni marufuku. Ni marufuku CHAGULAGA. Na nashukuru sana kata nyingine zote zilikuwa zimesimamia hili zoezi vizuri. Ukienda Ikuba hakuna, ukienda Usevya hakuna, ukienda walishapangiana sungusungu mkataba wa CHAGULAGA. Tulikuwa tumebaki Kibaoni na vijana wale, kwa sababu wanapenda hiyo kitu, walikuwa wanakuja huku wanafanya fujo na vijana wa huku. Tumewaagiza sungusungu washughulikie nidhamu hii. Usiku wa manane na mantua yale kocho kocho kocho, wanapigana wengine mpaka wanauana. Kama unataka mchumba nenda mchana. Mchumba gani wa kwenda kwenye giza na mafimbo fimbo?
Wazee wa makamu ambao wanakuwa wamevaa nguo za kimila, baada ya kuona kwamba binti ametokezea, kazi yao huwa ni moja tu, wanamfukuza, wanamkimbiza yani kuelekea sehemu yoyote ile. Wakishampata wanamzingira. Baada ya kumzingira, wanaanza kumwambia CHAGULAGA. CHAGULAGA maanake ni kuchagua. Ni kundi la watu wengi, apata hata watu 8, 9, 10 wamemzunguka, wananyosha mikono juu, yeye ndo achague mkono mmoja wa mtu ambaye anamtaka. Kitendo kile sisi tunaona ni unyanyasaji, kwa sababu ni lazima achague, na asipochagua wakati mwingine wanaweza kumpiga hata fimbo, kwa sababu wanapokwenda kwenye lile nani eneo wanaenda na fimbo zao. Wakishafika na fimbo zao, kama atagaili au kama atakataa kuchagua mmoja wao kati yao kwenye kundi, wanachofanya wenyewe ni kuanzisha fujo. Ile fujo wanaweza wakapigana wao kwa wao, anaweza wakampiga binti na kupata madhara.
Mimi naitwa Eden Ezekiel Waimba, ni mkurugenzi wa asasi ya UDESO ambayo inafanya shughuli zake katika mkoa wa Katavi, lakini ofisi yake iko katika halmashauri ya Mpimbwe katika kijiji cha Usevya. Taasisi hii kwa kuwa imekaa muda mrefu katika eneo hili la Mpimbwe, imeweza kuona kwamba katika eneo hili kuna matukio mengi yanayohusiana na unyanyasaji wa kijinsia. Kumekuwa na changamoto kubwa kwa wanawake kutoweza kupata haki hasa katika masuala ya kifamilia, pale ambapo wanaume wanapopata mazao mwisho wa msimu wanaweza kutumia pesa wenyewe na hatimaye familia inakosa mahitaji hasa ya shule pamoja na chakula. Pia tumeshuhudia matatizo mengi yanayotokana na mila potofu ambayo ni mila ya CHAGULAGA, ambayo hii jamii ya Kisukuma imekuwa ikionyesha hadharani. Kwanza, vijana wa Kisukuma wamekuwa wakitafuta wasichana kwa maana ya kutaka kuwa na kuwaoa kama mke, lakini njia wanayotumia ni wakiona tu watoto wa kike wanawakimbiza na mafimbo na kwenda kuwalazimisha kufanya mahusiano ambayo kwa sisi kama asasi tunaona ni unyanyasaji. Lakini tulikwenda mbali zaidi, tukaja tukagundua kwamba wasichana hao wanaofukuza ni watoto ambao wako chini ya miaka 18. Wengi wao wamekuwa hawapati hata fursa ya kwenda shule, wengi wao hata darasa la kwanza tu hawajaingia. Kwa hiyo sisi tukaamua tuombe fedha katika shirika la Women Fund Tanzania ili tuweze angalau kupunguza matatizo haya ya unyanyasaji wa kijinsia.